Guys, Omosh Jakababa 1 hour ama Abdullahi Yusuf, Mama Suluhu, wewe ni mama mzuri, lakini kuna pale moja ulikosa nayo. Magufuli alikataa Tundu Lissu mapema na kwa huruma yako ukamrudisha. Ona sasa anatumika vibaya na wazungu, ukweli kabisa, anatumika vibaya na wazungu. Ati juu ya roho mzuri, juu ya roho mzuri, juu ya roho mzuri. Alikuwa amefukuzwa na Magufuli, kwa roho mzuri ukamrudisha. Sasa ona, hiyo ndio shida tupu katika nchini ya Tanzania. Tundu Lissu, Suluhu kwa huruma yako, ona anatumika vibaya, anatumika vibaya zaidi. Inafaa mupige hesabu vitu zote, ako against watu wa TZ. Tundu Lissu anatumika vibaya kwa ile mambo yenye watu wa TZ walikataa, ile ya ushoga yenye Wakenya wao walikubali. Na mimi ndio nilikuwa na shida, kwa nini mama hataki Wakenya waende huko? Mnaenda kufanya nini? Na tabia yenu ni mbaya. Mnaenda kufanya nini huko? Walikataa ushoga, nyinyi mkakubali Wakenya. Sahii ati mama bado ni mbaya. Mimi mama ikataza mtu asiende kwao, ni sawa. Wakati Uhuru si walikubali? Si walikubali. Watizeta wakakataa. Mama na kusupport kila mtu akae kwao. Waliban mpaka wimbo ya Diamond. Ni nyege nyege nyege, si waliban. Ati alikataa mambo ya ushoga. Wacheni kupima watu wewe. Tundu Lissu msipoangalia atapeleka nchini TZ mahali pabaya. Tundu Lissu anatumika na watu wa Amerika kuleta mambo ya ushoga nchini TZ, na hiyo ndio wa TZ wamekataa. Hawezi tumika. Tundu Lissu anatumika na watu wa US alete mambo ya ushoga nchini TZ. Mama Samia Suluhu, kumbe kublock wakina Martha Karua sio bure, kulikuwa na sababu. Acheni kupima watu ufala. Na venye tu alisema kila mtu atengeneze nchi yake ndiye kwa nchi nyingine. Kumbe wakina Martha Karua walikuwa wanatumika pia bado na Tundu Lissu waende wasumbue mama nchini Tanzania. Yaani wa Kenya, yani mumetoka mpaka Kenya mnaenda TZ. Yaani upinzani wa Kenya tena wameenda TZ kuungana na upinzani wa TZ. Mama kataa kila mtu akae kwa nchi yao. The activists. Ya nini? Hata utakubali mtu kwa nchi yako mtu akuja kupinga. Endeni huko. Mama Suluhu, kataa jinsi kwa nchi yako. Kataa hizo jinga. Kataa hizo takataka zingine zifanywe Kenya lakini sio nchi yako. Mbona wanaenda kufanya nini? Wanaenda kutrain Gen Z. Martha Karua walikuwa wanaenda kufanya nini? Mama fukuza wao. Mama fukuza wao. Hiyo tumika ama wenye wanataka kutumika vibaya kwa nchi ya Kenya walienda huko, mnaujua sura yao na muliwaona vizuri vizuri. Wenye wanataka wahakishe moto katika nchini ya TZ. Ay, muliona mama yetu Martha Karua, S Mwangi, simulimuona? Simuliona. Willy Mutunga, simulimuona. Hawa watatu simuliwaona huko.
Kumbe kuna kitu wanafanya nini? Walikuwa naenda kwa Tundu Lissu. Mama Samia Suluhu, mama Rosafi. Mama ni Rosafi baadaye. Mama Suluhu baadaye ni Rosafi. Hiyo nayo ni ukweli. Mama ni Rosafi. Huyo mama ni Rosafi. Lakini Tundu Lissu tu mmoja tu, huyu Tundu Lissu aliyokuwa amepigwa risasi pale nyuma, mtu alikuja kumuona akiwa Nairobi hospital. Ni nani? Si ni Suluhu. Mama Suluhu. Mama baadaye mama ako Rosafi. Tundu Lissu, wacha kusumbua mama wewe. Wewe Tundu Lissu. Tundu Lissu, wacha kusumbua mama. Anataka kumaliza mama. Tundu Lissu sio mtu mzuri. Tundu Lissu, huyu Tundu Lissu. Mama angalia Tundu Lissu. Baadaye mama angalia Tundu Lissu.
Hakuna roho chafu kama
Hakuna roho chafu kama mtu mwingine hapa Kenya. Sitaisha jina yake. Hapo Tundu Lissu ni hapo. Tundu ni hapo. Tundu Lissu anataka kumaliza Mama Suluhu. Mama Suluhu ameng'ang'ana na yeye akiwa kiwete. Mama anang'ang'ana. Watu wa TZ, kaeni rada. Kaeni rada. Na huyu jamaa anaitwa nani? Oh, anaitwa nani huyo?
Tundu Lissu.
Tundu Lissu. Watu wa Tanzania kaeni rada Tundu Lissu. Msipochunga kuna venye anakaa na mama baadaye, kuna venye anakaa na mama vibaya. Tundu Lissu, watu wa TZ msipochunga, watu wa TZ msipochunga. Huyu Tundu Lissu tu mmoja tu huyu wenye mama amesaidia. Alikuwa amefukuzwa na Magufuli. Mama akaona Roma, akarudisha. Ndio si ndio hiyo saa hii ndio sumu katika nchini Tanzania. Naambia watu wa TZ, mpigieni Mama Suluhu kura mpaka upinzani wastuke. Pigeni kura kwa Mama Suluhu. Mama ni kitu ya mama akona utu. Ikifika masaa ya kura, pigieni Mama Suluhu kura yote. Ya mwisho, poleni sana. Tumeomba msamaha kama Wakenya. Samieni Wakenya. Asanteni sana, lakini wa Tanzania msamee Wakenya. Tuliwakosea, tukawachora, tukafanya kila kitu, lakini mtusamee.